Anaweza, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, jina lako litukuzwe na jina lako lihimidiwe. Asante kwa ajili ya neno lako siku ya leo. Nabariki Bwana kila mmoja anayepata neno lako kwenye taifa la Kenya na hata wote walio nje ya Kenya, wote mikononi mwako. Bwana wa majeshi, jina lako litukuzwe na lihimidiwe kwa ajili ya neno lako siku ya leo. Asante Bwana kwa ajili ya kila mmoja anayepata neno lako, abarikiwe. Naomba nami Bwana ukanitumia kama chombo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata na kuamini. Sema amina. Karibu sana basi kwa ajili ya neno la Bwana siku ya leo. Naamini ya kwamba Mungu ataenda kunena na wewe kwa njia ya kipekee na ninaamini ya kwamba Bwana atakubariki. Karibu sana wote ambao mnanitazama, kina Joyce, kina GB, GBO, God bless you so much, na wengine kina EC Rich na wengine wote ambao upande ule wa TikTok ndio naweza pata kuwaona. God bless you so much, karibuni sana. Na wale wote ambao mnanitazama all social media platform, God bless you so much for joining in. Na wale wote mnanitazama kwenye runinga, radio, God bless you so much. Basi ningependa tufundishane neno la Bwana, na unaweza ukanitumia ujumbe wako pale, uniambie unanitazama ukiwa wapi na ungependa tuombe na wewe masaa haya tuombe pamoja na Mungu atakubariki. Nataka kuongea kuhusu topic ambao nimeipatia kichwa siku ya leo kuhusu pray in the spirit ama kuomba kwa roho, kuomba kwa roho. Yesu akawa na wanafunzi wake, na wanafunzi wake kuna mahali ambapo wanafika wanamwambia ya kwamba tufundishe kuomba. Na kumbuka ya kwamba hawa wanafunzi wa Yesu walikuwa na Yesu na wametembea na Yesu, na wakafika mahali wakaona ni vyema wajue kuomba. Na ukumbuke Yesu anawaambia kwamba ombeni, na ndiposa wale wanafunzi wakataka sana kujua vile wanaweza kuomba. Kwa hivyo walikuwa ndio ni wanafunzi wa Yesu, lakini walikuwa wajui kuomba. Kwa hivyo mtu anaweza kuwa akakuwa ni Mkristu na ajui kuomba. Nimekuwa na washirika sampuli tofauti tofauti ama washirika tofauti tofauti. Nakumbuka kuna mshirika ambayo wakati mmoja alikuwa in our church, alikuwa akiomba wakati wa maombi anachoka sana, yaani anasikia hata asikuje kwa hiyo maombi. So hata akikuja anakuja kwa sababu nimemrasimisha akuje. Yaani yeye alikuwa anasikia kuchoka kabisa. Yeye alikuwa amezoea ile maombi ya kusema the Father, the Son and the Holy Spirit. Hiyo ndio maombi alikuwa anajua. So anapokuja kwa hii yetu unakuta maombi ni marathon. Sasa alikuwa anasikia amechoka. Namwambia omba, anaomba, anafika mahali anachoka. So ameokoka sawa, lakini bado hajajua kuomba. Kwa hivyo ninapofundisha kuna watu ambao ninafundisha siku ya leo ambao hamjui kuomba. So tuende katika kitabu cha Ephesians chapter number 4 and pale verse number chapter number 6, samahani, verse number 18. Ephesians chapter number 6 verse number 18. Biblia inasema, saleni daima mkiomba msaada wa Mungu. Salini kila kila wakati kwa nguvu ya Roho. Kesheni bila kuchoka mkisali kwa ajili ya watu wote wa Mungu. Verse number 19. Niombeni nami pia ili niongepo Mungu anijalie cha kusema, niweze kuwajulisha watu fumbo la Injili kwa uthabiti. Bwana asifiwe. So Paulo anaongea na kanisa la Waefeso. Sasa leo ni Apostle Daniel anaongea na wewe. Na hawa watu Paulo akawa anazungumza na wao na akawaambia ya kwamba ombeni bila kukoma, ombeni bila kuchoka. Sasa unapoangalia siku ya leo, nyakati hizi ambazo tunazo hizi siku ya leo, watu wengi wameomba, Lakini wengi tayari wamechoka kuomba. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia, "Pastor, niombee, maombi yangu yameenda chini." Na ukweli ni kwamba maombi yake yameenda chini. Maana Ibilisi ama shetani ako kwenye mission. Na mission yake ni kwamba anatafuta vile anazima maombi. Na ndio unaona watu wengi siku ya leo wamechoka katika huduma wa maombi. Ukiweka leo ibada ya maombi, sio watu wengi wataingia. For example, mkesha, watu wengi hawataingia. Tukiweka katika morning devotion, watu wengi hawataingia. Kwa sababu ya nini? Watu wengi wamechoka na maombi. So watu hawataki katika huduma wa maombi. Ile huduma tu watu sahii wanatafuta ni mahali wataenda waonewe. But licha kwamba tutawaonea sawa, this God to use us in prophetic mantle. But licha kwamba tutawaombea na tumewaonea kile ambacho kiko kwenu, lakini kama wewe kama binafsi hautafuatilia, sasa hautakiombea, basi unakuta kwamba kuna mahali ambapo hakutaenda sawa. Kwa hivyo ndiposa Yesu anawaambia ya kwamba wanafunzi wake in the book of Matthew chapter number 6, anawaambia ombeni, kuanzia verse number 9, ombeni Baba wetu wa mbinguni. Kwa hivyo alikuwa anawafundisha jinsi ya kuomba, but today I'm talking about prayer in the spirit. Excuse me. Prayer in the spirit. Wakati mtu anapoomba katika roho, na ndio maana Paulo anaongea na watu hapa, anawaambia ya kwamba, wacha nirudie mstari ili uelewe verse 18. Salini daima mkiomba msaada wa Mungu. Salini kila wakati kwa nguvu ya Roho. Kesheni bila kuchoka mkisali kwa ajili ya watu wote wa Mungu. Kwa hivyo hawa watu wanahitaji kuomba, na wanapohitaji kuomba, wanaomba in the spirit. Wanaomba in the spirit realm. Waingie katika maombi ya rohoni. Waingie katika maombi ya kuomba katika roho. Ndiposa wakapate kuomba mapenzi ya Mungu. Unajua, when people pray in the spirit, those people they pray in the will of God. But wakati watu wanapoomba kutumia mwili ama wanaomba kupitia mwili wa kawaida, huwa wanachoka na wanaomba kwa tamaa zao. Na ndio unakuta kwamba watu wengi wanapoingia, anaomba kubarikiwa. Mungu nibariki na pesa, Mungu nibariki na magari, Mungu nibariki na mke, Mungu anibariki na mwili, na macho, sijui nini. Yaani mtu anaomba in the body. Sasa anaombanga vitu ambazo ni za kawaida kwa mwanadamu. Lakini when people pray in the spirit, wanaomba mapenzi ya Mungu, unakuta mtu huyo anaomba akitaka vitu kutoka kwa Mungu. Haombi kupitia tamaa ya mwili. Unajua, for example, mtu anaomba apate chakula, huyo ni mwili, si roho. Roho haombangi chakula. Lakini Mungu, mtu anapoomba ajazwe na Roho Mtakatifu, that person now anaomba katika kiroho. Wakati mtu anapoomba Mungu afungue vipawa zake, basi huyo mtu ako in the spirit. But wakati mtu anapoomba Mungu nipatie machumba makubwa, these people they are in the body, not in the spirit. Kwa sababu mwili hauhitaji magari, mwili hauhitaji manyumba, ya, mwili wa kawaida ndio unahitaji hizo, lakini mwili wa ndani, mwili ambao ni wa rohoni, hauhitaji vitu kaa hizo. Maana kuendesha gari mzuri ni kuendesha mwili wa kawaida, lakini mwili wa ndani hauna haja na gari. So I'm talking about prayer in the spirit. Na ndio maana Paulo anawaambia kwamba ombeni daima. Kwa hivyo kuomba katika rohoni ni kuomba daima. Kuomba daima ni kusema kwamba kuomba kila wakati. Lakini angalia, last time uliomba ni lini? Lini uliomba last? Because you are already tired. Because your prayer is in the body, not in the spirit. Bwana asifiwe sana. Wakati mtu anapoomba katika rohoni, huyo mtu hata anaenjoy maisha ya kuomba. Huyo mtu anatamaningi kuomba.
Na mtu kama huyo aingii kwa majaribu rahisi, kwa sababu ni mtu ambaye anatembea rohoni. Huyo mtu ambaye anaomba rohoni, Mungu muongelesha katika maombi yake. Lakini angalia wakati unapoomba, lini Mungu alikwambia habari za mtu? Ama wacha za mtu, wewe binafsi. Wewe binafsi, lini Mungu alikwambia? Akakwambia sasa umeomba na nimekujibu. Do you know why God is not speaking to you? Because you are in prayer, yes, but not in the spirit. You are in prayer in the body. Yaani maombi ya maneno. Baba nibariki, Baba ninaomba, ninakemea, nasambaratisha. Hiyo yote unaomba, but you are not in the spirit. That's why God is not speaking to you. Lakini unapoingia rohoni, usame sasa katika maombi. Kama yale Yesu ambaye alikuwa anaomba. Yesu anaomba mpaka anaingia katika hali ya kubadilika sura. Huyo mtu hakuwa anaomba in the body, alikuwa anaomba in the spirit. And that's why anageuka sura yake. Biblia inasema ya kwamba Yesu akaomba na mwili wake ukageuka ukatoka na damu. Yaani jasho lenyewe likageuka kuwa na damu. Wewe hata ukiomba hautokangi jasho. Hautokangi jasho ukiomba. Because maombi yako ni ile ya ungwana. Hautaki kuchoka. Na unakuta kwamba watu wengi wanaendanga kanisani wamevaa nguo zao, lakini hata wakitoka hapo hiyo nguo hata ina hata kafumbi, kale kanaitwa kafumbi. Because huyu mtu alikuwa anaomba akiangalia watu, akiangalia mavazi yake, akiangalia kiatu yake, hataki kuchafuka, maana hataki kujisumbua. Let me tell you people of God, kama utaenda kanisani katika ungwana wako, utakuwa na jina la kanisa, utakuwa na jina ya bishop wako, na utakuwa na jina la kanisa lako kubwa, but nothing changing your life. Maana wewe unaenda kanisani uombe, lakini unaomba katika kuangalia nani huyo ananiona na anasikia ninaomba aje. Ukiona mtu anaomba alafu anaona jirani yake atamsikia, that people is not in the spirit, is in the body. Na ndio maana akiomba anajua jirani yake anamsikiliza. Jirani yake anamsikiliza. Kuna wakati nilikuwa naombanga, tulikuwa na mandugu watatu hapo, tulikuwa tunaombanga na wao. Nilikuwa napenda hao vijana sana kwa sababu walikuwa wanapenda maombi. So tulikuwa tunaenda maombi, tunaingia katika maombi. Sasa siku moja, because I was not in spirit. Sasa nikasikia mmoja akiomba, "Hey Baba, kwa jina la Yesu, naomba unibariki na mke mzuri, naomba unibariki na mke mrembo." Alikuwa anataja huyo mke anataka. So mimi nilikuwa namsikiliza. Sasa alipomaliza nikamwendea nikamwambia, "Unataka mke ako aje?" Kaniambia, "Unajua nilikuwa naomba." So alikuwa anaomba sawa, but not in the spirit, because hata yeye alinisikia aje. Wakati mtu anapoomba in the spirit, asikiangi watu walio kando na yeye. Hata anajisahau kabisa. Anakuwa yuko katika dunia hii. Anakuwa asikiki tena hapa. Nilikuwa na mwimbaji mmoja alikuwa anaimba, alikuwa anaongoza in the worship, in praise team. Alikuwa akiimbisha worship. Hata mtoto akuja mchune hivi asikiangi. Hata huyo mama nilikuwa nasanganga na yeye. Sasa ndio nikakuja kuelewa alikuwa anaingia in worship but in the spirit. So hata ukimfanyia kitu asikii na aoni, because yeye hayuko duniani, ako in the spiritual realm. Sasa kuna mtu unakuta anaimbisha, yes, is a worship, but hasami. So ukiona mtu anaimba worship na hasami, wacha kuzama si ile kufunga macho. Najua kuna mwingine anasema ati sasa anafunga macho serious, ati sasa hiyo ndio kuzama. Hakuna kitu kama hiyo. Kanisa kama la kiroho hatufungangi macho, sisi tunaombanga tukiwa tumefungua macho. Si umeona nimeomba kama nimefungua macho? Bwana asifiwe sana. Kufunga macho si kusema ni kuzama. Unajua kama wakati ule wa zamani, kanisa zile za Wakorino walikuwa in the spirit. Wacha siku hizi. Those people, they were in the spirit. Walikuwa naomba in the spirit kweli. Hata ungewaona State House, lakini angalia leo hii. Nao wamefuata tumbo kama wachungaji tena. So sasa dunia saa hii sasa imetoka kwa rohoni. Sasa tuko kwa mwili sasa.
Wewe ungeona Mkorino akienda kwa State House hata siku moja hivi umeiona tangu kuzaliwa katika dunia ya Kenya? Hata siku moja hivi. Hata nilikuwa najiuliza sijui walienda huko, mbona hawakutabiri Kenya kinaendeleanga Kenya? Na vile mimi nilikuwa najua wao ndio wanatabiringi. Unajua nilikuwa naheshimu wa Korino sana. Mimi nilikuwa najua Wakorino ndio watu wa kuomba in the spirit. Anaraboshanda alafu anasema Mungu anasema. Sasa hii wanaongea tumbo kushiba. Eh? Saa zingine tunaibisha Mungu jamani. Sasa unataka kuniambia hapo State House mlikuwa mnaomba rohoni? Na mbona sikuona mkizunguka vile mnazungukanga? Mseme hapa State House tunaona Mungu akisukisha malaika hapa. Hiyo hamkusema, mtasifu Ruto. Na kumsifu hiyo si Mungu amesema. Ah ah, hiyo ni yako wewe kama tumbo lako limejaa. Amen. I'm talking about prayer in the spirit. Sasa wakati mtu anapoomba katika rohoni, asifu watu. Mtu anayeomba rohoni hahitaji kusifiwa because yeye hayuko in the world. Bwana asifiwe sana. So when you pray or when you pray in the spiritual realm, kuna vitu ambao Mungu kufunulia. Mungu huongeanga na wewe hata katika maono. Mungu huongea na wewe hata katika mawazo. Mungu huongea na wewe katika neno, anakuambia soma verse fulani. Saa zingine anakuletea wimbo hapo. Anakuambia imba hii wimbo. Because you are in the spirit. But sikiliza hata nyimbo za siku hizi watu wanaoimba is a gospel, but gospel in the body, not in the spirit. Maana hizo nyimbo hata ukisikiza hazinanga Mungu. They are few. Mtu mwenye nasikia hajaibadilisha nyimbo zake ni Martha Mwaipaja. Huyo hajabadilisha nyimbo zake, vile alianza hivyo ndivyo alivyo. Lakini angalia nyimbo zingine za watu leo. Yaani unasikia ni kama anaimbia dunia because he is not in the spirit. So when you pray in the spirit, Mungu anakupatia ujumbe wa kuimba kiroho. Na unapoimba huo wimbo unafunguanga watu. There is a day I was in worship. Nikiwa ninaimbisha hiyo wimbo, nakumbuka kuna mama alitoka kwa nyumba yake very far, lakini maana speaker ilikuwa inafika hapo, akafuata ni wapi hiyo wimbo unaimbwa, akafika mpaka kanisani, na alikuwa na shida ya ndoa. Sasa ukiangalia leo unakuta hata watu wanaimba yes kanisani, but they are not in the spirit, because watu wakiwa in the spirit katika ile kuimba wanapembeleza Mungu, kisha wanapata kunena na Mungu hapo katika maombi. Lakini unakuta mtu anaweza imbisha 1 hour na hakuna maombi. Huyo mtu ako rohoni. So when you pray in the spirit, na ndio maana Paulo anasema ya kwamba ombeni bila kukoma, kesheni, mkeshe mkiomba. So people of God, mahali tumefika leo ni tufunge tukiomba na tuombe in the spirit, ili Mungu atuambie kama ni nani tutachagua 2027, nani anafaa kuwa rais, nani anafaa kuwa gavana. Lakini tukichagua kama na tumbo zetu na tabia zetu za ukabila, tutaingia kwa moto kuliko ulio leo hii. Bwana asifiwe sana. Watu wangapi waliomba ndio wakajua ni nani watapigia kura? Watu hawana hiyo time. Wao wana, kwa ukabila. Kenya, Mungu atusaidie kuondoa kwa ukabila na tutatoka tukiomba. Bwana asifiwe sana. When you pray in the spirit, Mungu kuongoza mapenzi yake. Hauwezi ukaenda mahali ambapo pasipo sawa. Hauwezi ukakula chakula ambayo imewekwa sumu. Hauwezi ukaingia nyumba ambayo haipaswi kuingia. Lakini wakati ambapo usipoomba in the spirit, kwa nini unajua siku hizi hata wachungaji tuna make mistake katika kuchagua viongozi? Hatuombi. Hatuombi. Sasa tunapokosa kuomba, unakuta kwamba kiongozi atakuja, na anapokuja ataingia, tutamsifu kwa sababu ya fedha zake, kwa sababu we are not in the spirit.
Sasa tutamwambia yeye anatosha, tutadanganya washirika hapo. Nisikia Uhuru siku nyingine akisema wachungaji ndio tulipoteza Kenya, na ni ukweli. Sababu sisi ndio tulikuwa tunasaidia kusema Ruto is the best, is the best. Maana amekuja kila kanisa akitupatie milioni 1, milioni 20, sijui milioni ngapi, sasa tukamsifu. Sisi ndio tulichangia. Mpaka mimi saa zingine najiulizanga, kwani Kenya manabii wanakuanga wapi? Mbona hawakutuambia Mungu amesema? Lakini hata hivyo tukiambiwa tunapuuza. Ni ukweli. Nabii saa hii akitokea aseme tuchague kiongozi fulani, tutapuuza. Tutaona hiyo si kabila yetu. Bwana asifiwe sana. We need to pray in the spirit. Unapoombea ndoa yako, omba kiroho. Wacha kuomba Baba kwa jina la Yesu, ninajua mpango wa kando hii ako, ninamtenga kwa jina la Yesu. Sasa you are not in the spirit. Ninamwombea akufe. Sasa uyuko rohoni wewe, uko mwilini. Haleluya. Unajua kama kuna maombi watu wanapenda ni kuua mpango ya kando. Lakini upendi kuomba kiroho. Hauhitaji kujazwa na vipawa za rohoni. Imagine uko na 10 years in the church but you cannot stand in the front of people. Hata kusema jina lako. Hebu nikuulize, unaniangalia hapo na mwenye unanisikiliza. Unaweza ukasimama mbele ya watu ukasema jina lako kamili kanisani? Unakuanga na haya mingi. Jina peke yake inakushinda because you are not in the spirit. Lakini wacha uingie hapo mahali kando hapo, mshene utapiga ombea 1 hour. Hallelujah. Sometimes si kwamba ati ni kutaka, ni ile uchaomba rohoni. So that's why Paulo alikuwa anaongea na kanisa la Waefeso, anawaambia waombe na waombe msaada wa Mungu. Msaada wa Mungu. Wakati unapoomba watu wakusaidie, you are not in the spirit. Unahitaji kuomba Mungu, Mungu atumane msaada, aguse watu awalete. Haleluya. Aguse watu. Utajuaje kama umewekewa mitego katika chakula? Utajuaje kama umewekewa mitego katika ndoa? Unajua watu wanawekewa mitego mpaka kwa ndoa. Watu wanawekewa mitego hata katika kutembea kwao. But when you are in the spirit, unapoomba rohoni, Mungu anakuongelesha, anakuambia usipite hiyo njia. Kuna siku moja nilikuwa natoka kazini usiku. It was about saa 5 ya usiku. Ilikuwa inaelekea. Sasa nikaona sasa ni mapema, wacha mimi nitembee, nipige miguu. Nilipofika mahali nikasikia roho ananiambia usipite hiyo barabara, kuna watu wako hapo. Lakini mimi kwa ujinga wangu nikaona saa hizi ni mapema, wale watu wanaenda wako na safari zao. Maana kidogo hivi niliona watu mbele. Na nikasema wako kwa safari zao. Sasa mimi nikawafuata, lakini nika slow down ili ndiposa wao wapate kwenda. Walipofika mahali wakasimama, na mimi nikajua wamesimama. Maana nikakumbuka ile sauti niliyosikia kuna watu wako mbele. So mimi nikasimama na wao wakasimama. Sasa mmoja akaniambia njoo hapa. Na saa hiyo ni saa 5, niambie utaenda aje? Mtu hujui na hujui anakuitia nini. So ningesikia ile sauti Mungu alikuwa ameniongelesha, hata ningerudia mbali sana. Haleluya. Wakati mwingine Mungu huongea na watu, lakini watu hupuuza. Kwa sababu ya nini? Hatujui wakati Mungu ananena. Kwa nini hatujui? Hatusikilizangi. Na kwa nini hatusikilizi? Hatuko in the spirit. Bwana asifiwe sana. So maandiko yanasema kwamba Paulo akawaambia kwamba nami mupate kuniombea. Nami mkapate kuniombea ili hili neno likapate kupata ujumbe wa kufikishia watu. Kwa hiyo Paulo anataka mpaka aombewe ili message apate ya kupea watu. Unajua kuweza kuleta neno is not easy. Unajua Kuhubiri si kama kusoma novel. Ni kazi ingine ngumu. Inahitaji moyo na inahitaji kujitoa. Bwana asifiwe sana. So Paulo anasema ya kwamba pale verse number 19, niombeni nami pia ili niongeepo Mungu anijalie cha kusema. Kwa hivyo Paulo mpaka anahitaji ajue cha kusema, lakini wewe hata uombeangi mdomo wako ujue la kusema. Wewe unaoropokanga tu kusema lolote, unaongeanga anything. Bwana asifiwe sana. Sasa Paulo anasema kwamba niombeeni ili nikapate kuongea na Mungu anipe cha kusema. So wakati mtu anapoomba in the spirit, Mungu mpatia maneno ya kusema. Na huyo mtu akitoka maombi hayo hakumbukangi kenye alikuwa anaomba. Unaona wale watu wanaongeanga na ndimi. Maana kuna wale watu wamejaliwa kuongea na ndimi. Akiongea na ndimi akitabiri. Bwana asifiwe sana. Mwisho wa siku hawezi akakwambia alikuwa anasema nini, alikuwa anasema nini, alikuwa anasema nini. Because alikuwa in the spirit. Alikuwa in the spirit, akumbukangi alitabiri nini. Sasa wale waliosikia ndio wanamwambia ulikuwa unasema hivi. Bwana asifiwe sana. Wakati mtu anapotoa unabii wa kutoka rohoni, yule mtu anakumbukanga hiyo time. But after that akumbukangi mpaka akumbushwe. Because alikuwa rohoni, sasa amerudi mwilini. In our church is the church of prophecy. So wakati mwingine unakuta kwamba watu utabiri na wanatabiri kupitia kuongea na ndimi. Like my wife anatumianga ndimi yeye. So anapoongea na ndimi, so hizo ndimi anapotabiri nazo anatabiri, lakini akitoka hapo achuangi amesema nini. Hata mimi ndio namsaidianga kusema. Because in the spiritual realm alikuwa anayaongea, but anaporudi mwilini ajui. Bwana asifiwe sana. Sasa wakati mtu anapoomba katika rohoni, huwa anaomba kulingana na mapenzi ya Mungu. Aombi kulingana na mapenzi ya mwili wake. Aombi kupitia mapenzi ya mwanadamu. Anaomba kupitia mapenzi ya Mungu. Because that person is in the spiritual realm. Bwana asifiwe sana. Na mtu aliye katika rohoni, huyo mtu anakuanga very sensitive in the spiritual realm. Always make mistake ya rohoni. So Paulo anasema ya kwamba mniombee ili nikapate ujumbe. Inaendelea ikisema ya kwamba niweze kuwajulisha watu fumbo la Injili kwa uthabiti. Fumbo, maana hii Injili ni fumbo. Ni mambo ambayo imejificha. Na niona Mackenzie alitumia hiyo kupoteza watu. Fungeni mkufe maana Mungu anakuja. Na ukikufa ukiwa umefunga unaenda mbinguni. Na sijui mbinguni hiyo ni yake. Watu zaidi ya 400 wakakufa, 400 ama 500. Kwa kupitia hili neno, hakusoma kitabu. Hakusoma novel, alisoma Bible. Hii tunaisoma hii ndiyo alisoma. Lakini alibadilisha katika mafumbo hayo. Paulo anaongea kupitia mafumbo. Yesu Kristo anaongea kupitia mafumbo. Hayo mafumbo akayafumbua kitofauti. Akawaambia fungeni, Yesu anakuja, kuna Golgotha. Sijui kuna Galilaya, sijui kuna wapi. Akawatengea masehemu ya kukaa hapo kuomba, kufunga na kuomba. Na akawaambia sijui kwa Biblia kuna mahali imeandikwa mama afunge kwanza ama mtoto afunge kwanza. Lakini yeye aliwabadilisha kupitia doctrine. Unajua every church wako na doctrine yao. Hatufanani. Kuna kile ninaamini na kanisa hiyo ingine haiamini. Hiyo ndio doctrine. Kuna mambo ya kwetu kama maximum na kuna mambo ya wale wengine. Sasa hii doctrine yetu ninaweza nikaitumia vibaya kubadilisha watu akili. Kwa hivyo ndipo naye akatumia hayo mambo ya doctrine ya kwake akabadilisha watu, fungeni mkufe.
Na mimi ndio ndamalizia. Na watu naye walikuwa wajinga kweli. Yaani mtu anakuambia afunge, yeye anakula. Na wewe unafunga hapo. Kwanza unaona katoto kako ka kwanza kamekufa na unarudi tena kingine na akakufa. Yaani hao watu mlikuwa mmefungwa aje na nyinyi? Si munge, unajua the problem in Christianity, they don't pray, they don't read the Bible. Wanaongojea tu sisi pastors tuwasomee Biblia, tufanye revision, tukuje tuwahubirie, na kenye tunawahubiria mnafunika Biblia hivi na mnaenda zenu. Mkienda kwenu ni mshene. Mnapiga ombea, ile neno tuliyowahubiria imepotea. Sasa hata mkidanganywa, hamjui mlidanganywa, hamjui hamkudanganywa, because you are not spirit. Maana mtu msengenyaji hakuna siku anaomba na rohoni, anaomba akikumbuka mama fulani. Bwana asifiwe sana. Anaomba akikumbuka mama fulani. Kila mahali anapita anaona he fulani. Sasa huyo mtu hakuna siku anakaa rohoni. Umeiona mtu wa mshene hata mmoja hivi amenona? Na akiwa amenona huyo mtu si wa mshene, ni kujiweka anajiwekanga hapo. Unajua mimi ni mtu wa rohoni. Huduma wangu ni wa deliverance. Na nimefanya utafiti tangu 2021, 2011 mpaka leo. Hiyo ni miaka mingapi nimehudumu? Nimefanya utafiti. Mimi naweza nikakuangalia hivi nikajua wewe tabia yako ni gani. Kuna mahali tulienda na my wife leo, nikafika hapo nikamwambia huyu mama ako na roho hii. Hata tuende. Unamwangalia tu hivi nakwambia roho yake inakwambia anakaa aje when you are in the spirit. Mimi si kila mtu ninatembea naye, na si kila mtu ninaongeanga naye, na si kila mtu ninakaa na yeye. Ah ah. Na kuna watu ambao unakuta ile bora ni mtu. Yeye anaenda na kuendanga yeye. Lazima ujue katika the spirit unapoomba, hapo ndio unajua marafiki wazuri. Kuna marafiki wengine sio wa kukusaidia, ni wa kukumaliza. Na wewe unafikiria ni msaada wako kwako. Wanakupatia msaada wakipanga vile watakuondoa duniani. Wengine wanapanga vile watakuondoa kwa hiyo ndoa. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa rafiki yake, alikuwa na rafiki. Yaani rafiki wa kushare na yeye. Kumbe alikuwa anafurahia wakati bwana yake alikuwa hana kazi. Sasa ukahappen siku moja, bwana akapata kazi kwa kampuni. Sasa kwa sababu ya yule mshene ya ombea kwa plot. Sasa naye akaenda akaambia yule mwenzake, "Hii mimi nakwambia mama fulani, bwana yangu amepata kazi, kazi mzuri." Hakujua ni adui kwake. Akamuuliza wapi? Kampuni fulani, sitaitaja because niko hewani. Na akamwambia ni kampuni fulani. Na kuambia huyo mzee alifanya kazi siku moja, alifutwa kazi. Alifutwa hiyo kazi. Kwa nini? Kumbe yule jirani yake ambaye ni rafiki yake, huyo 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 alienda kwa mganga na akafunga bwana yake ili aendelee kumuona akiteseka. Si kila rafiki anakuanga rafiki. Sio kila meno unaona ni ya kukufurahisha. Unaweza ona meno ni nyeupe hapo, lakini kile imekupangia hautaamini kwa macho yako. Mimi sio kila pastor anatembeanga naye. Ah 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 ah. Sitembeangi na kila pastor kwa sababu ni pastor. Pastor ni kama jina yako tu. Ni jina tu ya mamlaka, vile mtu anaitwa rais. Sasa unaweza ona ukafikiria ati ni pastor. He, kumbe anakupangia mabaya. Bwana asifiwe sana. What am I trying to say? Ya kwamba wakati ambapo unapoomba katika rohoni, unajua ni rafiki yupi unafaa kushare naye siri zako. Sio kila mtu unashare naye. Kuna wengine unashare na wao, after that hiyo kitu haitatimia kufanya. Hebu tumalizie hapo kwa sababu ya muda. Tusome katika kitabu cha John chapter number 4 verse number 23 to number 24. Prayer in the Spirit. John chapter number 4 and verse number 23 to 24. Biblia inasema, lakini wakati waja tena umekwisha waziri, ambapo wenye Wenye kuabudu wa kweli watamwabudu Baba katika roho na kweli, maana Baba anawataka watu wanaomwabudu namna hiyo. Verse 24. Mungu ni roho na watu wanaomwabudu lazima wamwabudu kwa roho na kweli. Saa yaja na saa tayari isakwisha fika ya kwamba watu wakamwabudu Mungu kwa roho na kweli, sio kwa roho tu, bali kwa roho na kweli. Na anasema kwamba kumwabudu Mungu kwa roho na kweli, na anasema ya kwamba maana Mungu mwenyewe ni roho na wamwabuduo lazima wakapate kuwa rohoni. Kwa hivyo hauwezi ukapata vitu kutoka kwa Mungu, my brother and my sister, if you are not praying in the spirit, because God is a spirit. Mungu si mtu ati unamuona hivi ati Mungu amekuja hapa amekaa anakwambia sasa, ndugu yangu, hebu niambie vile unataka. Ana ombea Mungu hapana. Mungu ni roho. That's why Biblia inasema ya kwamba naye Mungu anapenda watu namna hiyo wanayemwabudu kwa roho na kweli. Kwa hivyo unapoabudu, unapoomba katika rohoni na roho wa kweli, utapata vitu za rohoni. Watu ambao hawaombi in the spiritual realm hawajui vitu za rohoni. Utazipata wapi? Where do you get that thing? Utapataje mali ya rohoni na ilhali wewe yuko rohoni? Utawezaje kuongea na mtu ambaye ni wa rohoni na wewe yuko rohoni? Kama tunaambiwa Biblia inasema aje? Mungu ni roho na wamwabuduo lazima wakuwe katika rohoni. Basi tutapataje kuongea na mwenye roho kama wapendwa hatuko rohoni sisi? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni lazima tukapate kuwa rohoni ili tuongee na aliye rohoni. Lakini kama tutaongea na aliye rohoni na sisi hatuko rohoni, basi tutapitana. Ni kama uoe mtu mwenye akupendi, nakwambia kibarua iko hapo, ama uolewe na mtu akupendi. Unajua kupata mtoto na mtu si kusema anakupenda. Si hata hapa anapatanga mtoto. Kwani unataka kuniambia mwenye anampeanga huyu mtoto anakuanga anampenda? Kahaba hawana hiyo upendo. Wao ni pesa, na hiyo pesa ukimpatia hiyo story imekwisha hapo. Hawana hiyo mambo na upendo, lakini si wanapata watoto. Kwa hivyo kuzaa na mtu si kusema anakupenda. Mpaka uwe rohoni ili ujue ni nani ambaye anakuja kwa laini zako. Sasa ndio maana Biblia inasema kwamba tumwabudu Mungu kwa roho na kweli, maana saa yaja. Kwa hivyo saa tayari isaa kwisha. Kwa hivyo this is the time now we need to pray in the spirit. Don't pray because people they are prayer. No, they are praying. No. Unahitaji kuomba kwa sababu unaomba mapenzi ya Mungu na unaomba kupitia rohoni. Bwana asifiwe sana. So Biblia inasema ya kwamba verse number 24, nirudie hapo, inasema ya kwamba Mungu ni roho na watu wanaomwabudu lazima wamwabudu kwa roho na kweli. Ni lazima wanayemwabudu wamwabudu kwa roho. Maana ya nini? Yeye ni roho. Kwa hivyo Mungu ni roho na tunayemwabudu ni lazima tukapate kuwa rohoni ili tukapate kuingiana na Mungu. Mpendwa, unapoomba katika kiroho ama unapoomba ukiwa rohoni, hata watu wakicheka kanisani haujuangi wakicheka. Hata mtu akuja kuchune hivi, hauwezi jua amekuchuna, because you are not in the world. Uko rohoni, uko katika ulimwengu ule mwingine. Ni kama mtu kwa nyumba hii na wewe uko na nyumba ile ingine. Hao watu ni wawili tofauti. Huwezi jua yule mwingine anafanya nini. Sasa katika ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa mwili ama wa kiasili ni vitu tofauti. Vitu viwili tofauti. Sasa wakati unapoabudu kwa roho ama unapoomba kwa roho, basi unakutana na vitu za rohoni. Haleluya.
Unakutana na vitu ambazo ni za kiroho. Bwana asifiwe. Maana Mungu mwenyewe ni roho, na Mungu hupeana watu wake siri, na si kila mmoja anayepewa siri, bali Biblia inasema kwamba kuna wale ambao wamefunuliwa kujua siri za Mungu. Kwa hiyo mpendwa, ni vyema ukapata kupigana ukaombe katika rohoni. Hata kama una hiyo roho, ambia Mungu akujaze na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akujaze. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Matendo ya Mtume ya kwamba hawa watu wakaambiwa ya kwamba msitoke Pentekosto mpaka mtakapojazwa Roho. Kwa hivyo kuna watu ambao unahitaji kuomba Mungu mpaka ujazwe, usitoke mahali hapo mpaka ujazwe, mpendwa, ujazwe na Roho wa Mungu. Maana katika Roho wa Mungu ndio watu hujua mapenzi ya Mungu. Wakati Yesu anasema ya kwamba ninaenda kuandalia makao, lakini nimewacha msaidizi, na msaidizi nimewachia ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Sasa kama una Roho Mtakatifu mpendwa, kuna mambo ambayo huwezi ukafunuliwa katika dunia hii. Hauwezi ambiwa mbinguni kuna kaanga aje. Hauwezi ukajua siri za mbinguni because you are not in the spirit. Kwa hivyo ni vyema utamani sana ukapate kujua Roho, ujazwe Roho, ujue Roho wa Mungu anafanya kazi aje. Maana saa yaja ambayo tutakayeweza kukaa katika rohoni, tumuombe katika rohoni, tumwabudu katika rohoni. Kila mtu anaomba anaacha sama, hayuko katika rohoni. Mwingine unakuta kwamba anaimbisha lakini hayuko rohoni. Unajua in our church when we praise ile sifa, sisi hatuimbangi sifa kwa sababu watu wanaimbanga sifa. Tunapoimba sifa watu fanyiwa deliverance in the praise team. Hata kama ni waimbaji wanaimbisha, deliverance inaanzanga. Lakini unaweza enda kanisa unakuta watu wanaimba, wanaabudu, wanasifu, lakini imagine hata hawajui kama Mungu alikuja na hatakuja. Hawajui saa Mungu yuko na wakati hayuko. Hawajui. Kwa nini? They are not in the spirit. Wakati ambapo mtu ako rohoni anajua malaika wa Mungu anapokuja na anajua wakati hajakuja. I always tell my people in church ya kwamba kama Mungu ameongea sawa, kama hajaongea sawa. Hakuna haja nikudanganya Mungu amesema. Hiyo mimi hiyo time sina. Juu nikwambie uongo, Mungu ataniadhibu na hiyo na atapiga watoto wangu, na hiyo ndio mimi naangalianga. Eli useme sina Mungu, lakini nikwambie ukweli. Haleluya. Wakati mtu aliye rohoni huwa anafunuliwa mambo ya rohoni. Bwana asifiwe sana. Wakorinto wa kwanza 14:14. First Corinthians chapter number 14:14. Wakorinto, eh? Sio Wakorino, Wakorinto wewe. Nasikia kuna mtu hapa anasema Wakorino. Mimi sijasema Wakorino, nasema Wakorinto. Na Wakorino si watu. Bwana asifiwe. Okay, tuende basi pale kwa Wakorinto chapter number 14 verse 14. First Corinthians chapter number 14 14. Inasema hivi katika verse hii yangu. Inasema maana nikisali kwa lugha geni, roho yangu ndiyo inayosali, lakini akili yangu hubaki bure. Nasikia vile Paulo anaongea na kanisa la Wakorinto. Anapoomba kusali, Waislamu wanasemanga kusali. So katika Biblia nafikiria hii ndio walisoma, hii version. Hii ile ingine inasemanga kuomba. Sasa yangu inasemanga kusali. Bwana asifiwe. So anasema ya kwamba anaposali katika rohoni, katika lugha geni, lugha geni ni ndimi. So akili yake hubaki bure. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba ako rohoni katika mawazo ya mwanadamu hainanga kitu hapo. That's why nimekwambia my wife wakati anatabiri kupitia ndimi, hata ukimuuliza alikuwa anasema nini hawezi akakwambia. Akitoka hapo, akitoka rohoni sasa hayuko tena, sasa hata anabaki sasa mtu wa kawaida. Lakini akiwa katika rohoni, ukimuuliza mambo rohoni, Anaongea yote, anaongea yote. I remember kuna wakati alikuwa anatabiri kuhusu Kenya. It was I don't know, 2019. Alikuwa anatabiri kuhusu Kenya hii. Na alipokuwa anatabiri Kenya, kila alichokitabiri Kenya hii nimekiona kikifanyika. Na alikuwa anaongea akiwa kwa ndimi. Bwana asifiwe sana. So ni lazima uelewe ya kwamba wakati mtu anapoomba katika lugha mpya ama katika ndimi, huyo mtu usama na utoka katika dunia hii uingia katika ulimwengu wa kiroho. Uomba rohoni sasa. Hallelujah. So when you pray in the spirit, my brother and my sister, you get out from this physical appearance. Au kangi katika ulimwengu wa kawaida. Hii mambo ya muonekano wa nje haikuangi hapo. Na ndio maana Paulo anasema kwamba ninapoomba katika lugha geni, basi akili zangu upaki pule. Kwa hivyo huwezi ukakuwa katika akili za dunia na ilihali, mpendwa, uko katika rohoni. Hizo ni vitu ambao unaleta confusion. So lazima uombe ukiwa katika ulimwengu wa rohoni na utoke katika dunia hii. Huwezi omba uchumi ni mbaya na unajua hii ni mambo inafanyika na watu. Hii mambo ya uchumi mbaya ni watu wenyewe wanafanya. Ni hizi wizi zinachaa Kenya. Hii ndio inaletanga hii maisha inakuwa mbaya. Hii si kitu ya mambo ya rohoni. Hii ni vitu za mwili wa mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Watu wa mafuta wamekamatwa, wale samaki ndogo, wale wakubwa wako wapi? Wao wanataka kuniambia ni hawa watu wa kampuni tu ndio walifanya hiyo? Wakubwa wao wako wapi? Kuna mkubwa umeona ameenda ndani? Wale masamaki ndogo ndio wanamezwangwa. Samaki kubwa hazimezwi, nyinyi mna shida hapo. Sasa Paulo anaongea kuhusu kukaa katika rohoni. Wewe ndio unaimba hapo uchumi ni mbaya, watu wananuanga gari mpya kila siku. Kila siku gari, ukienda barabarani utakuta gari mpya. Kila siku ukienda tu barabarani utakuta gari mpya. Na wewe ndio unaimbaga hakuna pesa, pesa ziko. Wewe ndio uzioni because you are not in the spirit. Bwana asifiwe sana. So my brother and my sister, as I went after this service, lazima ukaweze kutafuta kuomba katika lugha, kuomba katika ndimi. Sasa pole sana kwa ile kanisa yenu nyinyi wangwana, nyinyi hamchasangu hiyo, poleni. Yesu alichoacha ni roho. Sasa na nyinyi mliambiwa kuongea na lugha hiyo ni mapepo. Sasa nyinyi pakeni hapo, muongoje siku ya kiyama tutakutana huko. Yesu mwenyewe sisi tunaamini hivyo, alituachia Roho huyo Mtakatifu, na huyo Roho Mtakatifu ako na hizo vipawa, tutabiri, tuongee na ndimi, hizo zote. How can you know the will of God, my brother and my sister, yet you are not in the spirit? Tafuta kujazwa na Roho. Unajua kuna dini ambazo zamani zilikuwa hazipendi mambo ya kujazwa na Roho, lakini siku hizi zimejazwa. Hawangeimba hizi nyimbo siku hizi tunaimbanga za worship, lakini sasa hii wanaimba. Kwa hivyo watu wameanza kuelewa ya kwamba kuna siku moja nilikuwa na father ni Mkatoliki. Father, unajua father ni Mkatoliki, hakuna father. Siku hizi unasikianga hata wanajiita bishop, hata archbishop. Mpaka mitume. Sasa wamechange. Kwa hivyo wametoka katika ile mwili, sasa wako rohoni. Haleluya. Sasa hata kesho utakuta Catholic iki father wakianza kuoa hapa. Sasa tulikuwa na huyo father. Tulikuwa tumeenda matanga mahali na yeye. Alikuwa anahubiri, unasikia kabisa huyu si Mkatoliki. Hata nikamuuliza, father, na nikuulize because alifanyika sasa friend wangu. Nikamuuliza, unajua sisi tuliwajua nyinyi hamuombangi hizi maombi. Mnaombanga zile maombi zingine za vitabu zile. Kwani wewe inafanyikaje unaomba hii? Kaniambia hata sisi tumechange. Kuna zile bado zimepaki kwa zile za zamani, lakini kuna Catholic bado zimechange. Hapo ndio mimi nilijulia. So kuna hata dini leo zimebadilika, si zile zilizokuweko. Kwani nataka kuniambia wale wa SDA, wale wa zamani ndio bado wako? Kuna wale wametoka wamejiita reformer. Ni SDA lakini ni nyingine. Sasa wao wanafanya vitu tofauti, wanatabiri, wanaimba sifa, wanaimba worship, na wale wengine wamepaki kwa ile dini ya kwanza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo vitu zimechange, vitu gochenjanga. Haleluya.
So wakati mtu anapokuwa katika ulimwengu wa kiroho, anapoomba katika ulimwengu wa kiroho, vitu change, vitu badilika. Kwa hivyo tunahitaji kuomba Mungu atujaze Roho Mtakatifu ili Roho Mtakatifu atusaidie kuomba. Maana inasema ya kwamba mtu anapoomba katika Roho wa Mungu anafunuliwa mapenzi ya Mungu, anayaomba mapenzi ya Mungu. Yesu alipokuwa anaomba katika mlima, ndio wakati ule wa mateso yake, alikuwa anaambia Mungu, naomba uniondolee kikombe hiki, lakini sio kwa mapenzi yangu bali kwa mapenzi yako. Kwa hivyo Yesu alikuwa anatafuta ya kwamba mapenzi ya Mungu yatimie, bali si kama mapenzi ya mwanadamu. Maana yeye alisikia uchungu, akasema hii kikombe ni kizito sana, si uniondolee hii kikombe kama mwanadamu. Lakini haikuwa mapenzi ya mwanadamu, ilikuwa mapenzi ya Mungu, na ndiposa ikatimia, Yesu akauawa. Yesu anasikia uchungu kama mwanadamu, na akamwambia Mungu, jamani, si uniondolee hii kitu imekuwa kali mzee. Hii kitu ni kikali, mimi nasikia kimenichokesha. Niondolee hii kikombe. Lakini kwa mapenzi yako. Kwa hivyo mpendwa, ni vizuri ujue ya kwamba ni vizuri uombe katika mapenzi ya Mungu. Hata kama kuna hali, unajua kuna ndoa zingine unakuta unaweza kaa hapo utolewe meno yote. Sasa Mungu inabidi wakati unapomwomba Mungu, ponye hii ndoa yangu kwa mapenzi yako. Lakini mwingine anasema, Baba, kwa jina la Yesu nakemea kila pepo inaingilia ndoa yangu. Sasa unakemea kila pepo, kumbe ni Mungu ameingia. Mungu basi anaondoka anakuacha. Na ninasikia wengine wanauliwa. Maana kama ni mapenzi ya Mungu, Mungu hawezi acha uuliwe. Hakuna kitu kama hiyo. But so you need to desire to pray in the spirit. Bwana akubariki sana. Unapoomba katika ulimwengu wa kiroho, badilisha maombi yako mpendwa ya kawaida. Omba mapenzi ya Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Hata kama una ambia Mungu akujaze, because roho upeano na Mungu. Roho upeano na watu. Kuna wakati tunafanyanga ibada zinaitwa empowerment. Na wakati tunafanya ibada empowerment, tunajaza watu roho wa Mungu. Hata kama mwingine alifungwa asichazwe, anachasiwa hapo. Na si lazima tukae kwa hiyo kanisa yenu. Unaweza ukaenda mahali kwingine wanaochaswa na roho, uchasiwa hapo, rudi kule kwenu uendelee kuabudu, maana unapenda kwa hiyo dini lenu. Wewe enda tafuta kanisa la kiroho, chaswa na roho wa Mungu. Basi nenda hapo kwenu endelea kuabudu hapo, lakini uabudu kwa roho na ukweli. Najua shida ni ile ulifungwa na dini. Mimi ninakwambia nilikaa kwa dini na nikateswa, nilifinyiliwa, nilihangaika na madhabahu mpaka nikafika mahali nikatoka. Mpaka wazazi wakashindwa, kwani huyu kijana aliharibika? Mbona alibadilisha kanisa? Unajua zamani kule kwetu tulikuwa ni lazima uambie wazazi unataka kuhama kanisa, sijui nini. Mimi sasa hata sikuongea, mimi nilitoka na nikaenda. Maana niliona hapa nimefinyiliwa hapa. Ati sasa mama yangu amelelewa hapo, baba yangu amelelewa hapo, tumelelewa hapo, na mimi bado nikaa hapo, na mimi nioa hapo, na hakuna kitu kama hiyo. Mimi nilichange. Na ndio nikaingia kanisa la kiroho. Nilipoingia mama ndiye akanifuata hapo. Naye akakuja akanikwepa tena. Maana amezoea na dini yake. Sasa kuna watu wamefungwa hivyo, wamezoea kwa dini. Tafuta kujazwa na roho, sio kutafuta kujazwa na dini, sio kutafuta kujazwa na kanisa lako. Tafuta kujazwa na roho. Maana roho, Mungu ni roho, na tunapojazwa na roho tunakuwa na ile roho wa Mungu, na huyo roho ndiye huyo Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu anakaa ndani yetu. Naomba kumalizia hapo sababu ya muda. Bwana akubariki na Bwana akutende mema. Nataka kuomba na yule mtu ambayo umefika mahali ambapo maombi hakuna, umeishiwa na maombi. Chukua maji hapo tuombe na wewe. This is a miracle water. Wakati tunaomba, nguvu za Mungu zitashuka hapo na Mungu akurejeshe maombi. Nyosha mkono wako ukielekeza kwenye skrini. Baba, kwa jina la Yesu, nalitukuza jina lako. Asante kwa ajili ya mpendwa huyu aliyesikia neno lako. Nabariki kila mmoja mfalme aliyekuwa amesikiza neno lako. Wale waliopoteza maombi, ninaachilia nguvu zako, ninaachilia roho wako, naachilia uwepo wako. Maombi yakarejee katika jina la Yesu. Nakemea kila pepo yote ya ibilisi inayoipa maombi. Naachilia nguvu zako Bwana. Wale ambao wana roho wa Mungu na wachasa kuanzia dakika hii.
Baba, kwa jina la Yesu, wajazwe na Roho wako, wakaombe kupitia Roho wako katika jina la Yesu. Asante Mfalme wa amani. Naomba nikibarikia maji kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Baba, yawe na nguvu na uwezo na mamlaka yako. Anayekunywa maji haya, muujiza utendeke kwa nyumba, utendeke kwa gari, kwa safari yake, utendeke kwa kazini, utendeke Bwana wa majeshi popote alipo katika taifa la Kenya na hata wote walio nje ya Kenya. Kwa jina la Yesu tunaomba na hata na kuamini. Amen. Kunywa hiyo maji. God bless you so much. Na tukutane wakati mwingine majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Mungu akitujalia, tutakuwa tunafundishana mapenzi ya Mungu, tuelewe kupitia neno la Bwana, ndio tutajua mambo yake. God bless you. Tukutane majaliwa yake Mwenyezi Mungu.